Yes, uhali gani mwanamichezo, tunaenda kuangazia katika hizi sajili, katika hili dirisha kubwa la usajili, ni nani aliyowini mpaka sasa katika sajili zake zimeenda vipi? Bila shaka Yanga, yes, ndo maana ya ukubwa na tunapenda ukubwa kama huo. Yanga wao hawachekeshi, Yanga hawataki maneno, Yanga hawataki tantarira yoyote. Yanga inaogopa sana kucheza na hisia za mashabiki wao. Wanajua nini mashabiki wanataka. Mashabiki wa Yanga wanataka furaha, ila huko upande wa pili hawako serious na hicho wanachokifanya, hawako serious kabisa. Yaani kwamba hawajali hisia za mashabiki wao, nini mioni mwao, jinsi wanavyoumia kwa hizi sajili, jinsi zinavyoendelea. Kweli unaenda kuchukua chaka tu chaka, unatafuta maforward, unatafuta mawinga, eh? Hii haiko sawa, haiko sawa. Inapaswa tufike wakati tuangalie ni namna gani watu wazungumze ukweli. Lakini leo napenda kujikita katika sajili ya upande huu wa Yanga. Sawa, pressure ni kubwa, pressure ni kubwa, pressure ni kubwa, viti ni vya moto, watu hawatulii. Lakini GSM ana mahaba ya dhati kabisa na klabu hii ya Yanga, ana mahaba ya dhati kabisa klabu hii ya Yanga. Kwanza itoshe tuseme kwamba yeye ni shabiki nje ya mwekezaji, lakini yeye ni shabiki anaipenda hiyo klabu licha ya kuchukua back to back mara tano mfululizo. Tuone tu kwamba 24 25 Yanga ilikuwa iko vizuri sana na 25 26 Yanga ili drop sana, kwamba ile uzauza majeruhi, lakini hakuishia hapo, jicho lake likawa linaona mbali zaidi, nini afanye na wapi aboreshe, na kweli tumeona katika hizi sajili zake na maboresho anayoyafanya. Hii ndiyo maana ya uwekezaji. Usiangalie tu profit kwa wakati huu mmoja, jaribu kuitafuta profit kwa long term, yani kwa huu umbali wa muda mrefu. Ana kitu anahitaji, kwamba ana deni kubwa moyoni mwake, nini Yanga awape. Yes, naona kabisa ana chachu, ana uhuchu wa kulitaka hili kombe la Afrika la klabu bingwa. Yes, na atafanya hivyo kwa sababu tunaona katika hizi sajili zake mbili. Sasa leo mimi nikuangazie katika engo hii moja ya usajili huu, huyu mshambuliaji Peter Shalulile, kwamba naona anaenda kufit, anakwenda kuziba lile gap la Fiston Kalala Mayele. Yes, Fiston Kalala Mayele. Na Mayele toka aondoke mpaka hii leo hakuna mshambuliaji kama yeye, na Yanga wana struggle sana, wamemleta nani Dube, lakini bado huyu bamdogo Depu, lakini bado tunaona jinsi inavyo struggle kwa ajili ya washambuliaji. Ni hatari sana, ni hatari sana. Lakini kwa hichi GSM alichokifanya kumleta huyu mwamba Peter Shalulile, tunajua takwimu zake, tunajua rekodi yake, tunajua makubwa aliyofanya barani Afrika, tunajua pale katika ile Mamelodi Sundowns ni nini amefanya na mangapi kaipia ushindi timu yake ya Mamelodi Sundowns. Yes, safi kabisa. Na tuseme kwamba GSM na uongozi wake na kabineti yake yote kwa ujumla wamenegotiate vizuri, kuzungumza na huyu mtu vizuri, sababu kwamba walio wengi hata Simba pia walihusishwa na Peter Shalulile, lakini Peter Shalulile kachagua sehemu iliyo salama zaidi kwamba wapi aende. Sawa, kuna rumors zilizo nyingi, kama unajua unajua tu, kama unajua unajua tu, umri sio tatizo. Nini unafanya? Angalia Pacome. Sawa, umri wa kwenye makaratasi na uhalisia ni vitu vili tofauti, lakini angalia makubwa ya Pacome Zouzoua aliyoyafanya. Na wengi wakawa wanaimba. Pacome alipokuwa Aziz Ki, Pacome alikuwa anasubiri. Sawa, alikuwa anasubiri hapati namba, lakini alivyoondoka Aziz Ki, Pacome akaanza kushine na watu wakaanza kumuimba Pacome, wakasahau ya Aziz Ki. Hichi ndicho anachokifanya GSM. Gharib akaishi miaka mingi sana na ataisaidia Yanga kuwafikisha mbali zaidi. Sio hizi timu za kuja kuleta wachezaji kwa ajili ya majaribio. Yanga kwa wamekwisha kuvuka, saizi hawahitaji trial aina yoyote. Wao wanachokitaka ni kazi.
Wanachokitaka kazi kutokana na ukubwa na pressure ya timu jinsi ilivyo, hawahitaji tena kwa ajili ya majaribio. Mlete, weka hela, hela ukiweka utapata wachezaji walio wazuri. Hebu tutoke huko saizi kutaka kuwachukua wachezaji free agent, yani pasipokuwa na mkataba wowote, kuwachukua tu kwa bei ndogo ndogo, chaka tu chaka, hazisaidii. Hazisaidii. Nyinyi ni timu kubwa. Ni magiant nyinyi. Hebu onyesheni ugiant wenu. Nini mnafanya? Kweli mko serious na haya mashindano? Hebu jifunze basi. Kujifunza kwa mwenzako sio dhambi. Sawa, wewe ulianzilisha, ukawa mwanzilishi, kuonyesha mlango, bwana njia ni hii. Sawa, wenzako wanafuata njia na wamefanya makubwa zaidi. Hebu tuacheni haya mambo ya kuficha ficha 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 ficha, lakini then mwisho wa siku kitu kama hicho. Mnaficha nini? Mnachokificha onyesheni basi kwa ukubwa kwamba sisi tunamhitaji huyu zaidi. Oh, ana miaka sawa, Peter Shalulile ana miaka 33, lakini performance yake mnaijua. Yule mwamba analijua goli. Hakukosi mara tatu. Hakukosi mara tatu. Hakukosi mara tatu. Lakini nyinyi tantarira tu, tantarira tu, tantarira. Yanga kwa wamekwisha kuvuka, wao wanataka kazi kama kazi. Sawa, lile wanalolitaka wakiliweka mezani, wao ndio wanalolifanya. Wanajadiliana kwa pamoja. Bwana tufanye hichi, tunamhitaji huyu mchezaji, wanamleta. Mimi nakwambia watapigwa kama ngoma. Watapigwa kama ngoma. Hawako serious na ushindani. Hawako serious na ushindani. Kwa nini wanafanya sajili kama hizo? Kuna nini? Hebu wewe shabiki, kama bado hujatufollow katika peji zetu, tembelea Search Media 1 MediaTour, nenda ka subscribe pale, acha comment zako, tujadiliane. Lengo wote tuondoke kwa pamoja na tujue ni nini hizi klabu. Embu kama klabu moja imelala usingizini, basi izinduke, inyanyuke. Tunajua pressure mashabiki wanataka ni nini. Haijawahi kutokea katika historia hii ya Tanzania hizi klabu mbili kongwe kukaa katika ukame mrefu mara tano mfululizo pasipokuwa na kikombe chochote cha Premier League. Hii ni hatari sana. Hii ni hatari. Kwa nini? Kwa sababu mipango mikakati yao sio mizuri. Hawa moja, huyu Yanga ana mpango mkakati ulio mzuri kwamba 26 27 Yanga alikuwa yuko weak sana na ana wachezaji wengi walio majeruhi. Wengi sana walio majeruhi. Wengi, lakini ile spirit ya upambanaji wao, wanacheza teamwork kwa uzuri sana. Kwa nini? Kwa sababu mentality ya wachezaji kwamba tayari ishajengewa fighting, pambana, usichoke, pambania nembo. Ndicho wanachokifanya wachezaji wa Yanga. Usionyeshe udhaifu wa aina yoyote, hata kama uko weak, jiinue. Na kweli tunaona kwamba katika kujituma kuna mafanikio yapo. Leo wao wanatuambia nini? Na watu wanaona mpira ni mchezo wa wazi, na saizi mashabiki wamerevuka, wanajua kwamba huyu mchezaji, huyu siye, huyu vitu vipo, huyu vitu havimo. Njoo kwenye comment hapo. Njoo kwenye comment.